Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah. Wabadi ni tarehe 20 Ijumaa leo, na tusisahau kumswalia Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kuyafanya yote yale ambayo tumehimizwa kuyafanya katika siku hii ya Ijumaa, kusoma Suratul Kahfi na mambo mengineo, kuomba dua, hususan katika zile time ambazo kwamba tuambiwa kuwa ni saatun mustajaba. Natoa video hii kwa minajili ya kuwatoa wasiwasi wale mandugu zangu ambao wanaosambaza video ya gari ambalo liko karibu na msikiti wa Mandhry. Tuambiwa kuwa gari kama hiyo kumeibiwa hapo ndani ya gari kiasi ya shilingi 400,000. Nasema kwamba hiyo gari si yangu, ni watu wengi ambao wanaendelea kunipigia masimu na kunipa pole na kutaka kujua habari hizi za ukweli na za urongo. Basi nimeonelea nitoe hii video ili niwatoe wasiwasi ya kwamba gari iliyoibiwa yasemekana hivyo, na hatuna uhakika. Mimi sina uhakika, mimi nimefanya pia kutumiwa tu hizi video, wala sijajua kuwa ni kweli hiyo gari kumeibiwa kwenye hiyo gari ama si kweli, hiyo gari ni ya nani, sijajua chochote isipokuwa mimi nimekuja mbele yenu kuwatoa wasiwasi ya kwamba yale yanayozungumza kuwa mimi nimeibiwa shilingi 400,000 kwenye gari yangu ya kuwa si maneno ya ukweli, isipokuwa tu hii gari imefanana na gari yangu. Ile plate namba yake ni KCQ, hii yangu ni KCS. Barakallahu fikum. Lakini sitoata kuwataka mandugu zangu muniombee Mungu, kwa sababu uaminifu hakuna na pia mitaa yetu haikutulia. Alhamdulillah, vijana wetu wa mitaani wamerudi katika laini wengi, alhamdulillah, si kama siku za nyuma. Lakini hofu yetu hivi sasa katika mitaa yetu ni majambazi na maadui wa kutoka nje ndio wanaoingia na kufanya uharibifu. Ni kama hivi majuzi, kuna ndugu yetu katika mitaa yetu hii hii alikuwa toka bank, kuna jamaa walimfuata, walimuona kuwa ametoka bank na pesa, akaingia garini kwake, wakamfuata mpaka Kibokoni, hapa hapa mitaani hapa hapa. Yule bwana badala kushuka nazo ile pesa hakushuka nazo, akashuka yeye tu. Wakajua hawa majambazi kuwa huyu bwana ameacha pesa hapa. Alipoondoka yule bwana, wakavunja kioo, wakamtukulia pesa nyingi, nafikiri 200,000 kitu kama hivyo, 200,000 na. Kwa hivyo ni mambo yanaendelea katika mitaa yetu kama hii, na hapa ndipo tunataka tuambie wale maofisa ambao huwa wako serious wakati wanapotushika sisi na makosa madogo madogo, labda umepaki gari makosa, labda hukufunga ukanda, huwa wako tayari kukupeleka kotini kwa sababu makosa madogo kama haya, ambapo wewe yafaa umuongoze yule alokosea, umkumbushe, labda afanye ujeuri au mambo mengine, lakini amekaa vibaya, mambo mengi unajua. Kwa hivyo mambo ambayo kwamba hasa yatakiwa muwe serious ni kama mambo haya ya usalama. Hivi sasa yafaa muje muweke doria, badala ya kuweka doria la kushika mtu ameweka parking vibaya, mweke doria la kumwangalia ni nani apanga njama za kumuibia mwenzake, ni nani apanga njama za kumuua mwenzake, ni nani. Hiyo itakuwa umefanya jambo la maana kuliko kufuata haya mambo madogo madogo, uje hapa mara.